E bana, big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanafuatilia Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flava. Na leo bana, leo nimekutana na ndugu yangu mwanaharakati, lakini vile vile pia ni brother ambaye ana matokeo makubwa sana kwenye game yetu, utamaduni kwa ujumla. Maana mziki kwa miaka mingi kwenye mataifa mengi duniani, sidhani kama kuna taifa ambalo limeutoa mziki katika sehemu ya utamaduni wake, bali mataifa mengi duniani yanauchukulia muziki kama sehemu ambapo haswa culture ina move na watu pia wanakuwa wanarithishana knowledge kupitia mziki. Kwa hiyo kwenye maisha yetu ya mtaani, kama unataka kuyafahamu vizuri, lazima uwasikilize baadhi ya watu, na watu wenyewe ni watu wa Singeli. Yaani unataka kujua Mswahili anaishije, kaa chini, sikiliza Singeli utaelewa. Niko na my brother MENEJA KANDORO, long time friend, muda mrefu sana amekuwa akiniambia vitu na naviona vinatokea kiukweli kabisa.
Yes, brother.
Juzi amenialika niende nikashuhudie kwa mara ya kwanza Singeli Fest, tamasha la Singeli. Yaani hilo ni Singeli tu, watu wanaimba Singeli kuanzia saa 4 asubuhi mpaka kesho alfajiri. Can you imagine? Jamaa wana hiyo package. Alafu kitu kingine pia surprise kwangu, kwa mara ya kwanza nimeona pikipiki 2000 zimepaki. Tangu nizaliwe sijawahi kuona pikipiki hivi 2000 zimepaki. Ushaelewa? Na nimejifunza vitu vingi sana bro.
Yeah.
Kwanza niambie kuhusiana na ile Singeli Festival yenyewe. Huu ni mwaka wake wangapi? Wa pili, wa tatu?
Watano.
Mwaka wa 5.
Mwaka wa tano, brother.
Hongera sana maana kwa mwaka huu nadhani imekuwa kubwa kuliko miaka yote.
Thank you so much. Yes, kwa sababu tunaenda tukikua, kwa hiyo lazima vitu vinakuwa, audience inakuwa, uelewa unakuwa, kwa hiyo matokeo yanakuwa, mapokeo yanakuwa, kwa hiyo kila kitu kinakuwa.
Nice.
Yes.
Na pia nimeona show ya Singeli ambayo haina vurugu. Watu siku hizi kidogo wameanza kupoa. Yaani kama zipo zipo za kumalizikia, kama inaenda mwisho hivi. So vile zamani tulivyokuwa tumezoea. Unadhani ni kwa nini sasa hivi tunapata kwanza hayo matokeo? Kuna hiyo progress inafanyika.
Kwanza ni elimu, ukuaji, professionalism, kwa sababu singeli ni vibe, sio vurugu. Unajua kuna vurugu na vibe. Na mara nyingi watu wanakuwa wanachanganya vibe na vurugu. Na sometimes ukiwa na vibe unashindwa kuelewa una vurugu au una vibe. Kwa hiyo vibe ni direct connection na kinachofanyika pale. Vurugu ni mtu anachofanya kitu ambacho hakihusiani na kinachoenda pale. Yaani kwa mfano mtu anaimba anakuambia oya mikono juu, lakini wewe unachukua mchanga au unataka kumpiga mwenzako ngumi. Sasa hiyo ni vurugu. Lakini once mtu ameimba kitu you feel imekuchukua, kimekuchukua, umefanya kitu, that's a vibe.
Ndio.
Na sasa hivi tuna encourage zaidi vibe kwa sababu singeli is all about vibe. Na ndio maana pale umeona watu wanasikiliza, watu wanakutaka, yani watu wanataka mgusane, mfike sehemu umenigusa nafanya kitu, hujanigusa nakausha, vitu vingine vinaendelea. Yes, mwanzoni ilikuwa kwamba likishapigwa tu yani fresh tu, yani vumbi mtu kaibuka kachukua hiki.
Vumbi.
Ndio maana ilikuwa kunatokea advantage watu wengine ambao wana nia ovu wanachukua huo muda sasa, ndio mtu ana simu ana nini, umeelewa? Lakini this time utulivu upo, kwa hiyo mtu ambaye ana movement za ajabu ajabu unamuona bana, mjomba vipi?
Hivi unahisi sasa hivi, last time uliniambia Singeli nje ya Afrika ni kubwa kuliko Bongo Flava.
Yes.
Unadhani ndani ya Dar es Salaam especially, nikiangalia eneo ambalo Singeli ndo kama base yake, unahisi na mashabiki wengi kuliko Bongo Flava kwa sasa au ikoje?
Yes. Na kwanza ndo wanaongoza kwa kufanya show kuliko watu wote unaojua wewe. Umeelewa? Yaani muziki wa singeli kila Jumatatu mpaka Jumapili kuna show za singeli. Yaani kama unataka nikupe ushahidi, tunaweza tukasema kuanzia leo tu tunazurura tu na sio moja. So umeelewa? Kwa hiyo ni dalili namba moja kwamba ndo muziki ambao ume take over. Lakini ukija on ground, tembea kwenye boda boda, tembea kwenye nini, nenda kwenye mabaa local nini, is all about singeli vibes. Kwa hiyo unaona kila mtu anasikiliza singeli, kila mtu ana practice singeli. Na kingine kwa upwani wetu inaweza kawa singeli kama moja ya solution kubwa sana ya kumfanya mtoto wa pwani awe very aggressive. Kwa sababu unajua watu wanatukulia pwani watu fulani ambao maana watu wa kupoa, watu wa vitu vya taratibu taratibu, lakini singeli it make you feel like okay, let's me work up, let's do me.
Taarabu taarabu wewe.
Yani unajua inakufanya uwe vibrant. Na dunia sasa hivi nataka watu wawe vibrant. Mimi nimeenda Nairobi, Nairobi is everywhere is watu wako vibrant, yani watu wako sharp. So we need to be there kwa sababu uchumi unataka hivyo, dunia inataka hivyo. Kwa singeli can be a tool ya kuwafanya watu wawe vibrant.
Hasa watu wa pwani ambao watu wanasema ni watu wa kuchill all the time.
Hivi zile pikipiki zinatoka wapi zile? Zile kwa sababu nyingi
Ya, na hiyo 2000 umesema tu zaidi ya 2000 of course. Pikipiki, unajua watu wetu wa Singeli ni watu wa kawaida, watu wa chini. Moja ya usafiri wao mkubwa ni pikipiki. Yaani popote utapoenda au event yoyote lazima utakuta kuna sehemu imewekwa maalum watu wa pikipiki wanapoa yani pale, kwa sababu tunajua watu wetu pikipiki ndo kipando kikubwa, yani ndo means ya transport kubwa ya wao, kwa sababu ni rahisi, unajua ni vitu wanapenya na dakika 2 faster.
Wanapaki. Ndio.
Kama unavyosema Singeli ni kitu ambacho kiko very speed, watu wanataka kwenda haraka haraka wafike sehemu. Kwa hiyo pikipiki imekuwa ni moja ya kitu ambacho kwetu ni usafiri muhimu kwenye shughuli zetu kuliko kitu kingine chochote. Ndio maana hata mimi I prefer all the time kwa kusupport movement, unanikuta mara nyingi niko kwenye pikipiki, that's the point.
Kuna mtu nimemuona kwenye Singeli Festival. Anaitwa nani? Densa umeniambia?
Kidensa
Kidensa.
anatokea Morogoro yule. Yeah, of course. Na this time tumebadilisha sana, tumealika wasanii kama watano kutoka Morogoro. Na nadhani imekuwa kwa mara
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Maiki yako naona imeshuka.
Umekata moto.
Iko huku tumboni sasa. Ipandishe juu.
Okay.
Ah, ikoje ibana.
Ah, ilikuwa sijaibana. Kwa hiyo tunaanza.
Hapo anzia kwenye kidengo.
Kidensa. Tena ndo nzuri. Kuna mtu nimemuona juzi kwenye Singeli Festival anaitwa Kidensa.
Yes.
Nadhani ndio nimemuona mara ya kwanza. Yule ni nani yule?
Yule ni mwanamuziki anatokea Morogoro, na kitu kizuri cha Singeli Fest 2024 tumealika wasanii wengi sana kutoka Morogoro, kwa sababu moja ya base kubwa na watu wanaofanya mabadiliko mengi ya huu muziki wanatokeaga Morogoro. Most of the DJs unaona wasanii wengi wanatokea Morogoro. Kwa Morogoro imekuwa ni sehemu game changer ni wa muziki wa Singeli. Watu wa Morogoro wamekuwa wana play part kubwa sana. Kwa hiyo this time tumewapa mwaliko na wameonyesha vitu vikubwa mno. Kwa hiyo as you said kwamba umemuona yani kwamba kuna kitu kwa mwamba, yes.
Kuna kitu. Alikuwa anazungumza vizuri sana na crowd. Kwa mtu ambaye anatazama interview anaweza akaona pia hizo cuts hapo. Yaani alikuwa anazungumza vizuri sana na crowd, the way ambavyo alivyokuwa na move nayo, namna ambavyo watu walikuwa wanampokea. Mimi nimevutiwa sana na kitu ambacho amekifanya yule jamaa.
Okay.
Na vile vile pia hivi Dogo Elisha anafanya ni singeli nini? Ladha.
Dogo Elisha unajua anapiga miguu yote. Akianza anaanza na ladha, anapiga piga, mwishoni lazima aende na bakora. Kwa hiyo yani ni full package. Yani yeye lazima iwe hivyo, ataanza akiwa na soft soft, afu baadaye anamaliza akiwa kwenye level ile ya juu kabisa, akiwa na bakora zake na nini, yes.
Sawa sawa. Na walisemaje watu ambao tuliwaalika? Maana niliona pia kulikuwa kuna wageni wengi sana siku zile.
Yeah.
Nilikuwa nataka nijue pia feedback ya kile ambacho walichokiona na matarajio yao.
Kwanza walichokitarajia kimezidi zile expectations zao, kwa sababu the way walivyokuwa wanajua Singeli, kwanza wengi walijiandaa kwamba da, unajua Singeli na nini, hasa wale ambao hawakuja mwaka jana.
Ndio.
Na kwanza walishangaa kuona ukubwa wingi wa watu, umeelewa? Kwa sababu this time tumepata watu walioingia Singeli Fest ni 12,585. 585.
12,085. Wengi sana.
So umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kwanza audience imewa surprise kwamba kwa muda kama huu, kwa entrance sio bure, watu wanaingia katika kiwango hiki. Hiyo namba moja. Pili, utulivu na engagement ya watu, yani namna ambao wana celebrate. Unajua kuna wakati unaenda kwenye event watu wanaimba, unaona kama tu haya ni makundi mawili, yani anayeimba na aliyewaimbia kama watu ambao hawana ushirikiano, hakuna mahusiano, but the way watu wanavyo celebrate ile culture yake. Na kama uliona tulitenga sehemu ya VIP, lakini kuna baadhi ya wageni wengi walishindwa kuvumilia wakaingia kwenye audience ya kawaida.
Ndio.
Maana yake ni nini? Wamekuwa impressed na wameona mbona hii ni furaha ambayo yani kila mtu anatakiwa kuwa sehemu ya hii. Na ile sasa ndo ile ndo lifestyle, ile ndo culture. Umeona, ukiona kitu kinapigwa halafu watu hawajakivaa, ujue hicho kitu bado kina changamoto.
Ulishawahi kufikiria majukwaa makubwa kama Grammy au Oscar, alafu kuna mtu wa singeli pale ana perform? Ushawahi kufikiria kunatokea nini yani Mary J?
Kwanza mimi juzi nimetoka hii statement nairudia nadhani hii mara 4 kwamba moja ya target yetu 2030 nadhani nilikwambia tunategemea Grammy ije hapa 2030 kwa kupitia mziki wa Singeli, Grammy Awards.
Ndio. Ndio.
Tuna miaka 5 tu ya kujipanga. Performances zitatokea hapa katikati.
Ila Grammy kwamba itokee sasa ndo Manifongo, mzee wa Bwax au Misomisondo au CJ Combat, lakini yoyote ambaye anawakilisha bendera ya Singeli atatuletea Grammy hapa siku moja. I think ndio itakuwa kwa East Africa sijui, lakini nadhani hiyo ndo ndoto yetu ambayo tunaiona, kwa sababu hiyo ndo the highest stage ya recognition, kwa sababu sio mafanikio, ni kutambulika kwamba katika stage ya juu kabisa ya utambuzi wa kisanaa, wa kibiashara, ya muziki, tunaamini ile ni stage ambayo sisi tunabidi tutambuliwe pale. Kiacha kwamba hapa katikati tunapambana na makolabo Kenya, Nigeria, South Africa na performance katika maeneo kama hayo Trace, wapi huko MTV. Kwa hiyo yani hayo ni sehemu ya kuelekea siku moja kwamba tunyanyue, alafu watu waseme okay, this is what we want. This is Singeli.
Unadhani kwa nini unahisi Singeli ita achieve hapo before Bongo Flava? Kwa sababu Bongo Flava sijamsikia hata mdau mmoja akisema hivyo. Nilikuwa na Master J akanambia bado hajaona kwa sababu watu bado hawajashika kitu chetu. Yeye ndo kanambia hivyo. Wewe ni mdau wa Singeli. Unahisi kwa nini unahisi Singeli 2030 tu, miaka yake ndani ya miaka 20, 15 tuseme, kuanzia 2015, 14 mpaka 30, 15, 16 inaweza ika achieve kwenye hiyo mileage?
Kwanza uniqueness, upekee wake. Pili is ID, yani hichi ni kitambulisho. Ujue hii miziki ni vitambulisho vya maeneo tofauti tofauti. Juzi nilikuwa nasikiliza interview na nimepost ya BN wa Kenya.
Okay.
Alikuwa anaulizwa kuhusu East African sound. Akarifaa kwamba Tanzania kuna sound inaitwa Singeli. Unaelewa hiyo statement?
Nakuelewa.
Yani kuna sound inaitwa
Singeli.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Miziki inaweza kawa mingi, the sound. Kwa mara ya kwanza East Africa, mimi nasema the leading sound sasa hivi East Africa ni Singeli, ambayo ikikaa kwenye international standard, kwenye vipimo vya kimataifa tunaweza kuupima kama miziki mingine kama Afrobeat, kama amapiano. Kwa una sifa ya kuwa mziki wa kidunia, kwa sababu kuwa mziki wa kidunia sio kila miziki itakuwa miziki ya kidunia.
Ndio.
Moja ya changamoto inayokuta Bongo Flava ni kwamba haina kitambulisho. Tumeelewa? Haina upekee. Tumetoka kwenye mapiano, sasa hivi kuna makompa, kuna manini, tutaenda mabolingo. Yaani ukiangalia tukua msanii wa Singeli, au amini wa Bongo Flava ambaye amefanikiwa zaidi, afu draw the line tokea ameanza mpaka leo, utamuona Kongo anatoka, anaingia South Africa, anarudi, anaenda Caribbean, yani so for that trend kwenye international picture hawapo.
Ndio.
Ndio maana hawajawahi kuwa referred kwamba oya, Tanzania kuna sound inaitwa Bongo Flava. Utasikia Tanzania kuna sound inaitwa Singeli, kwa sababu inaelezeka, inaambilika, yani unaweza ukaizungumzia.
Unaweza ukaizungumzia.
Sasa hivi tukikaga kwenye matuzo tunabishana kweli. Kwa mfano, bwana, hii ngoma ni Bongo Flava au sio Bongo Flava? Yaani sisi wenyewe wa Bongo, kwa sababu what's the Bongo Flava mpaka leo definition haijakaa sawa. Kwa maana yake Singeli naiona kwenye big picture. Yani mimi Singeli nawaona watu ambao tunatakiwa tuanze kuzungumza meza moja ni watu wa Afrobeat Nigeria, tukae tuzungumze, watu wa Rumba Congo njoni tuzungumze, watu wa mapiano, those are African kids.
Bongo Flava unamuona ni wanamuita Chaote.
Yani kwenye kikao hicho, kwenye kikao hiko Bongo Flava unajua anaingia vikao vyote.
Chaote, anamuita Chaote.
Sio umeelewa? Yani vikao vyote, yani anahusika navyo.
Yupo kila sehemu.
Sio unaelewa? Kwa hiyo maana yangu ni kwamba kwa imani hiyo, I'm telling the brother, hii leo tuko 2024, hatuna miaka mingi sana. Na ni watu wakubwa wameshaanza kuisemea Singeli.
Tuna
Watu wakubwa, unajua mtu kama BN is one of the most successful artists in East Africa.
ndio. Ndio. Ndio.
Kupitia Sauti Sol na mpaka sasa hivi yuko solo. Kwa hiyo it's not something which is easy. Sasa kumbuka nilikwambia statement yangu, nadhani sasa hivi utakuwa unaniamini. Nje watu wanaiona hili ni dude kubwa sana. Sisi wa ndani tunaona hichi sio kitu. Umeelewa? Kwa it's a matter of hiyo notion tu kuondoka basi.
Sema sasa hivi hata ndani the leading song ya Singeli ya yule anatuna yule Jikomba ati wivu yule kakalisha matembo kaburuza kila mtu sasa hivi, yani uambie watu kitu nilikupa mapenzi yeni.
J Combat wivu. Kwa hiyo you can see, unaangalia impact, unaangalia mapokezi, alafu unaangalia namna pia hits zinavyo emerge. Yani sisi tuna hit inaweza katoka kwa namna yoyote ile. Yani sio lazima wale ni watu wakina Bwax, wakina Dula, wakina no. Anyone can come and Be on top. Amekuja Miso juzi, amebadilisha kila kitu.
Ndio.
Leo amekuja J Combat.
Ndio.
Connect, you never know who will come and it's free for anyone, any angle, toka Mtwara, Tunduma, wapi.
Ndio. Ndio, ndio.
Leo ametoka mtoto wa kusini, leo amekuja mtoto wa Morogoro.
Eh.
Kwa you can see.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na naambia kuhusiana na ile show ulioniambia Wamoto wanaenda ni Rwanda, ni wapi
Wanaenda Access Kigali, wanaondoka tarehe 13 mwezi huu.
Access Kigali, okay?
Mimi naondoka kesho kwa ajili ya kutengeneza mazingira na nini. Hapa sasa hivi wako kwenye mariaso na nini. Wanaenda na of course ningekuonyesha ratiba pia. Wakitoka Wamoto naingia na STC.
Eh?
Yes, kwenye line up yao. Siku ya tarehe 15.
Tupo hapo wazee wa kazi.
Yeah, of course. Yaani tunatoka sisi, anaingia na STC. Kwa you can see your slot.
Singeli imekuwa sio mchezo.
So you can see your slot.
Ah, sio mchezo mzee. Singeli sasa, yaani Singeli sasa huwezi ukaikataa mzee mwenzangu.
Unaelewa? Kwa yeah, so umeelewa? Yaani kwa you can see the slot kwamba now vitu vinabadilika. Kwa maana yake Wamoto tunaenda tunakaa backstage na Nasty, oya mzee.
Ndio.
See our show, we are going to see our show mzee. Kwa hiyo unaona ile nguvu platforms zinavyokwenda.
Eh.
Kwa hiyo it's a matter of time, brother.
Ndio.
Na ndio maana ili dude la mafanikio, me what I say to my fellow Tanzanians, mkikaa nyuma hii kesho mtaziona kina Kandolo na Henga na kina Don Jazzy, afu ndo wamechukua wanalifanya ili jiji katika, mtaanza kusema kwa nini haijakuwa JR, haijakuwa nani, huko, so, kataa wana, sio wana.
Eh. Eh, kwa nini mwanae kamkataa mwanae?
Yani hichi ni kitu ambacho from the scratch we need to shikane kama hivi chimbo la hip hop, lakini leo tunazungumzia kuhusu Singeli.
Eh. Kwa pamoja, tuwe pamoja. Ndio.
Sasa hii tunaachanaje kwenye safari kubwa ya
Kweli by the way, Singeli nadhani imekuwa ni aina ya mziki ambao unafanya nayo interview nyingi sana Chimbo la Hip Hop kuliko genre nyingine za mziki Tanzania.
Yes.
I don't know why, lakini ndio hivyo inavyoonekana hivyo.
Yeah.
Nadhani ni kutokana pia na movement kubwa ambazo unafanya.
Yes, na tuna vurugu, hatupoi.
Of course, yeah.
Yani maana yangu mimi naambia sisi ni kwamba tunafanya kazi 24/7. Na sijui kama kuna ofisi inafanya Tanzania hii, labda wewe utaniambia kama kuna ofisi inafanya mziki masaa 24 kama sisi. Na sio kwamba tunafanya tumekaa tu tuna, no, we do business like paperwork, watu wanaandika maproposal, watu wanafanyaje, watu wanarekodi, watu wanafanya mazoezi. Yani ukija hapa sisi is all about music in 360. Watu wanasimamia promotion, watu wanakaa hapa wanaangalia TV, nyimbo inapigwa haipigwi, anapigwa simu mtu hapa, wana vikao. Yani it's a full business package. Yani it's ofisi ambayo unajua ofisi nyingi unaenda unakuta tu studio producer basi. Ndio unaambia bwana hichi kiofisi chetu cha muziki nini, no.
Ndio. Ndio.
But here you can find kuna mtu admin ofisi, unakuta kuna reception, kuna watu wanafanya, yani kuna watu kila mtu anafanya kitu, lakini ukitukusanya wote kwambia wazee mnafanyaje muziki.
Sawa sawa.
Kwa tukipata hizi entity hizi kama 5 6 7 8, I know tutafika mbali sana mzee wa kazi.
Eh. Sawa sawa. Siku hizi naona jamaa wanasaini sana nini hizi advance za maalbamu mzee mwenzangu. Kuna watu wanasaini mpaka milioni 300, 400 sasa hivi. Vijana tujaanza kuwatengenezea mazingira wadau, maana kama nje tumeshafika huko tena mimi nisikufiche. Moja kati ya miziki ambayo digital sasa hivi inaweza ikaleta impact kubwa ni album za Singeli, kwa sababu watu wake wapo na tunajua wapo wapi. Ni kuwaambia tu kwamba fulani anaachia album siku fulani. Hatujaanza kufikiria kuwafikia watu katika miradi mikubwa hiyo, pia kutengeneza partnership ya label kubwa duniani kama Sony, Universal, ushaelewa, Warner Bros na wengine.
Kwanza hiyo ndo mikakati, yani hiyo that's the level. Yani kwa mfano mimi nadhani kabla mwaka huu haujaenda na business visiting Nigeria na South Africa. Kuongea na kuna watu ambao tayari sitaki kuwataja sasa hivi kwa sababu ni confidential.
Si ushasema Don Jazzy?
Of course wakina Don.
Da, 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 da.
Kwa hiyo lakini pia tunazungumza na makampuni makubwa. Kwanza tunataka tuwa influence. Juzi nilikuwa na mimi kwanza kilio changu, tukijaribu kujaza miziki yetu kwenye digital platforms, tunajaza kama world music. Yaani tuko kwenye category ya world music, alafu ukitoka kuna kitu kinaitwa sub category. Unakuta pale kuna Afro pop, Afrobeat, amapiano. Kwa hiyo sisi tunaingizwa kama Afro pop. Kwa hiyo kilio changu ni kwamba kwanza they need to recognize kwamba Singeli it need to has like its own playlist.
Singeli.
Kama unavyoingia sasa hivi kwenye digital platform unakuta amapiano is there, hip hop is there.
Hip hop.
Umeelewa? Unakuta si Afrobeat is there. So moja, na hiyo ndo recognition namba moja.
Kwa hapa tuko kwenye mazungumzo ya namna gani, kwa sababu wao hawaioni, hawakuwa wameiona, sababu hakuna mtu ameileta. Kuna as you said kwamba Singeli inawezekana ndio ikawa the most genre ambayo inauza zaidi kwenye digital kwa sababu ya nature ya chimbuko lake na audience yake.
Ndio.
Kama umeona watu wale pale, sasa wale wote wasikilize kigoma chako kimoja, mniambie inakuwaje.
Sasa wale wote wasikilize. Oa, hatari ujue.
Hatari, wakisikiza mara mbili umeondoka. Kwa hiyo tunajaribu kuona namna. Kwa hiyo hii misingi tunaitengeneza, tunaamini tutafika na inawezekana. Sisi tunachohitaji ni support tu, na hasa kwenye upande wa media kama hivi na traffic ya stori zetu, kwa sababu kinachotokea sasa hivi ni kwamba vitu vingi vya Singeli vikubwa vinapita bila watu kuvicapture, kwa sababu sijajua kwa interest gani, na tunarudi pale pale, kama kweli tunataka tufanye Singeli iwe ni kitu chetu. Leo BN yuko UK anaongelea kuhusu Singeli, nani ameichukua hiyo kui umeelewa?
Kuizungumzia.
So you get my point. Leo tuna tamasha na watu karibia 12,000.
Nakuelewa sana.
Nani anaichukua hiyo?
Sawa sawa.
So umeelewa? Leo Wamoto wana perform na Nasty C, anatoka Wamoto anaingia Nasty C.
Sawa sawa.
Nani anaona hiyo? Na iko everywhere, and people unajua. Lakini leo kuna habari za Wanyamwezi kibao ziko hapa.
Ah, tena kama Lil Wayne.
Umeona? Kama Mnyamwezi wa Guinea si yule jamaa kila sehemu everywhere.
Key to the City, Mnyamwezi wa Guinea.
Sasa kwa nini sio yule sasa ndio tunamvalisha kinyago cha Singeli?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna tatizo kidogo kwenye swala la taarifa zetu, cha kwetu, nini tu export. Ndio maana leo ukiangalia America the way they walivyojibrand, kama unahisi hawana matatizo, kwa sababu kila wanachokileta kwetu wanakileta in a positive way. Ah, hii ndo nchi, land of opportunity, hey, lot of things. Lakini sisi hatujifunzi kuexport vitu ambavyo viko positive, vitu chanya, yani umeelewa?
Vya kwetu.
Yani tunapokea vitu positive, alafu vyetu negative ndo vinaenda nje zaidi. Kwa leo tuko very proud kumuelezea msanii fulani wa nje atoke nje kwa mazuri kuliko kuelezea kitu cha ndani kitoke nje kwenye picha nzuri zaidi.
Sawa sawa.
Umeelewa? Na wasanii wetu pia wa Bongo Flava wasio waoga wanapoenda kwenye international platform kuisemea Singeli kwamba wazee, nimekuja.
Sawa sawa.
Nilipenda moja alifanya Rayvanny akiwa UK kwamba bwana pamoja na hichi ninachokifanya, maana alikuwa anaulizwa kuhusu Bongo Flava na new sound whatever, akasema moja sound ambayo nawaambia is very promising sound ni Singeli. Sasa akiwa Rayvanny, akawa Diamond, akawa Harmonize, akawa nani, akawa nani, wanaopata hizo access. That's how we, kwa sababu pia hawapotezi. It's a part and parcel ya process. Yani haiwezekani leo Singeli ikawa dude kubwa eti likamuignore Harmonize. Haiwezekani. Kwa wawe huru, wa feel proud, wasizani kama wanamtangazia mtu mmoja au wawili au watatu au wanaona ndo atakuwa Dulla Makabila ndo wataenda. No, this is our thing. Nakumbuka tuko milioni 60 brother.
Kweli watu wengi sana.
Umeelewa? Na leo kwenye Singeli tuna A-list ya wasiozidi 12. A-list artist. Kwa bado mikoa tuna halmashauri 190.
Bado kuna space kubwa sana.
Yaani hata wasanii kila mtu kaambia Dulla Makabila wewe kuanzia leo kaa Tunduru tu na idumia Tunduru. Yaani bado utakuwa kuna lot of space. Yaani hata tukiwapanga kimikoa ya kwamba wewe Dulla Arusha, si wewe Misomisondo Mtwara, yaani mikoa kibao inabaki.
Ndio.
Kwa still there is a big gap. Big gap na bado Watanzania ni wengi. Kwa hiyo still tupeane mashavu, tuwe positive, tuvipende vya kwetu, tuvitoe, tuvielezee vizuri. Kwa hasa tunapata zile golden chances huko kwenye matrace, huko kwenye nini. Nilipenda kitu kimoja alikifanya Tyla. Sijui kama ulikiona. Tyla walimpa tuzo, ilikuwa tuzo gani ile? Juzi juzi tu wakampa wakaitems kama Afrobeats. Lakini yeye akaja pale akaipokea, lakini at the end akasema no, yes, I'm from South Africa, but South Africa there is a lot of sounds, but me I represent Amapiano. Yes, tunajitambuana kwamba sisi is African families, kwamba kuna mapiano kuna, lakini mimi natokea South Africa kwenye amapiano. Kwa the same mtu kama Diamond akasimama sehemu akapewa chochote alichopewa akasema lakini niko Tanzania kuna sound inaitwa Singeli, we are proud of it.
Sawa sawa.
So maana yake anafanya transformation, anawaambia kwamba you need to change, kwa sababu wenzetu yani zingatieni kwamba kuna vitu vipo huku.
Sawa sawa. Sawa sawa. Zingatieni hilo.
Kwa mimi nimependa hiyo kwa maana inaonyesha kwamba tunapokuja sehemu mwakilishi anakuwepo, anawakilishi kile ambacho sisi ni mabalozi. Maana mabalozi tukitoka nje ya Afrika ni mabalozi wa Afrika. Lakini tukiwa ndani ya Afrika tunasema kile kilichopo ndani yako wewe.
Tuna compete.
Oh, that's it.
Sawa mwanangu. Mimi bwana, thank you for your time my brother.
Yeah. Yeah.
Najua hapa tumeshaeleweshana vizuri sana. Hata mtu ambaye anatutazama atakuwa kashaelewa nini muradi wa haya ambayo tumeyazungumza leo.
Yeah. Yeah.
Tusikiliziane, tufuatiliane pia kama patatokea taarifa yoyote kutokea Kigali, tutafahamu pia kupitia Chimbo la Hip Hop.
Yeah, mimi nitajitahidi kuonyesha kila ambacho kinawezekana tukiwa Kigali ili watu waone kwa upana wake. Of course tunaenda kwa sababu tutakuwa tuna business meeting nyingi, ndio mimi natangulia. Umeona eh? Ndo kazi ya meneja ujue.
Sawa sawa.
Sio kubeba begi. Meneja inabidi atengeneze mazingira kwamba biashara zinafanyika baada ya hapo.
Ni kweli. Vitu viende.
Kwa hiyo tunatangulia kuweka mazingira sawa, tunakutana na manguli wa dunia wa muziki wanakuja pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunatangulia kutengeneza connection, kuzungumza nao, tuone namna ambavyo pia tunaweza tukafanya vitu viwili vitatu.
Haina noma, tunaweka nukta hapo. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flava. Shout out sana kwa MENEJA KANDORO. All the best my brother.
Thanks so much.
Till next time.
Okay, thanks so much. Much love, bro.